Nikukaribishe katika stori mpya siku ya leo na wiki jipya kabisa ambalo Mwenyezi Mungu amelifanya ili kwamba vijana wake tuendelee kufurahi na kutafuta mpunga bwana. Wananiita KBD Msafi kwa jina jipya, wananiita KBD MASTORI, na hii ni KBD MSAFI TZ Media. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, like, comment, acha maoni yako, uniambie ni nini unachojifunza kutokana na story hizi hapa. Stori ya leo inatokea ndani ya jiji la Arusha, ambako huko kuna kisa cha dada fulani ambaye yalimtokea mambo fulani. Unataka kujua ni nini? Basi weka nami na mwite mwenzio ambaye yuko mbali kidogo, mwambie njoo tusikize mastori ya KBD Msafi. Ilikuwa siku nzuri sana ambayo nilikuwa nimeingia zangu mtaa kwa mtaa kama kawaida yangu kwenda kusaka mastori yaliyojiri mtaani. Nikakutana na dada fulani ambaye kwa jina siwezi kumtaja kwa sababu aliniambia nisitaje jina lake. Akanipa kisa ambacho kilimtokea yeye, kwa kweli kilinihuzunisha sana na nikashangaa sana, hivi katika dunia bado kuna mapenzi ya namna hii? E bwana, wache nikupe story, niache kukupotezea MB zako bure, nikupeleke kwenye raha moja kwa moja. Kwanza dada alianza kunisimulia na namna walivyokutana na huyo jamaa. Anasema alihamia Arusha mwaka 2015, akaanza maisha hapo, akaendelea kusonga mbele na maisha yake. Basi baada ya miezi miwili mitatu kuzoea zoea jiji la Arusha, siku moja yeye na mashosti zake wakasema wacha tukapande mlima Kilimanjaro. Wakaanza safari yao kutoka Arusha kuelekea Kilimanjaro. Wakapanda mlima Kilimanjaro, lakini kama unavyojua kupanda Kilimanjaro mnaweza mkakutana na watu wengi sana ambao nao wanapanda mlima Kilimanjaro. Basi wakaungana makundi mengi ya kutosha pamoja na wale watu ambao walikuwa wanaongoza, yani waongozaji wa safari za mlima Kilimanjaro. Wakapanda mlima Kilimanjaro, lakini kama unavyojua lazima muwe mnaunganika na nini, mnafika sehemu, mnawasha moto kidogo, mnatulia, mnaweka kempu na vitu kama hivyo hapo. Unajua mlima Kilimanjaro una raha zake bwana, kama hutaki wewe fanya kujaribu tu, kama hujawahi kusikia raha za Kilimanjaro. Dada anasema basi wakati wanapanda kulikuwa na kaka mmoja ambaye alikuwa ni handsome boy kweli, ana mvuto, sio sura kama za kina KBD Msafi, sura za kuwatishia watoto wanaolia, unawaambia unamwona yule anang'ata, mtoto anatulia. Basi dada yetu akatusimulia akasema huyo chali alikuwa ni mwenye mvuto sana, alafu na tabasamu la kipekee sana. Basi dada wakati wote alikuwa anatamani kumuona tu, lakini Mungu si asmani, kadri wanavyozidi kupanda huko juu ukaribu ulikuwa unazidi kuongezeka kati yao, kiasi kwamba wale wadada waliokuwa wameongozana nao Chadi wakaanza kupata wivu. Kwa nini tutoke na kaka yetu alafu awe bize na mdada mwingine kutoka nje kabisa na kundi letu tulokuja nalo? Si unajua tena wadada kwa kuwa na wivu, unajua dada hata akikupenda hawezi kukwambia, na akikwambia mwanangu, mshikilie huyo, pambania kombe baba la baba. Maana unajua dada akipenda anapenda kweli, na wewe muonyeshe mapenzi yako ya kweli, maana hakuna dada anayedanganyaga. Akikudanganya mwanangu, wewe muongo pia. Dada anasema safari ilikuwa nzuri sana, wakafika mahali yule kaka akawa hawezi kula chakula chake bila kumuona dada yetu. Wakawa wanakula pamoja, wanakunywa pamoja, huku wanapanda, wakafika mpaka kileleni mwa mlima. Basi urafiki wao ulikuwa umeshakolea, yani kwenye asilimia tuseme ulikuwa 99, bado moja tu, mmoja wao afunguke amwambie mwenzie ya moyoni. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, cha msingi ni kwambie subscribe, maana ndio kitu cha msingi kinachotupa sisi udhamini wa kukupa story kali zaidi, maana story ni nyingi kuliko kawaida. Subscribe na kisha tunaendelea mbele zaidi. Alafu kama vipi ukiona story imekukolea, mtumie na mshikaji wako, rafiki yako, ili muendelee kuenjoy mastori mazuri kutoka kwa KBD MSAFI TZ, yani KBD MASTORI. Wacha niendelee na story yangu bwana. E bwana, wakaanza kurudi sasa kutoka kileleni kushuka. Unajua kushuka inakuwaga ni muda mfupi sana tofauti na kupanda bwana. Katika kushuka basi dada yetu anasema Bahati mbaya alikuwa amekanyaga sehemu vibaya, akawa ameanguka. Kaka kaja akamuinua akamuuliza, vipi, uko salama? Dada akasema niko salama, lakini alikuwa akitembea akichechemea. Kaka akaona hamna, hapana, haiwezekani. Ikabidi amshike mkono ili washuke wakiwa wameshikana. Unajua tena mambo ya kushikana na mdada anayemkubali mkaka na mkaka anayemkubali mdada, unajua nini kinatokeaga? Kuna kuaga na kauwepo fulani hivi, sio mchezo mwanangu, kama ngoma ya kuabudu yani. Unataka kujua ni nini kilichotokea? Kaa nami. Wakamaliza safari yao kutoka mlimani wakafika chini bwana we. Kilichofuata ni wakati mzuri ule tunaosubiriki vijana wa kubadilishana namba. Yaani mimi nakupa ya kwangu, naona nipa ya kwako, ili kila mmoja awe anampigia mwenzie. Bahati nzuri bwana, wakawa wamepakiwa kwenye basi moja la kurudi Arusha. Wakafika mpaka Arusha, wamebadilishana namba, wakaagana kesho kesho. Asante, asante kwa huduma yako pia. Wakatawanyika bwana, huyu akaenda kwao na yule kaka akaenda kwao. E bwana, dada yetu ananiambia usiku huo ulikuwa ni usiku mkubwa sana. Kulikuwa pakuchi, yani pamoja na kuchoka kote, lakini usingizi haukukubali. Kila akishika simu anatamani kumpigia yule jamaa, anahisi jamaa atakuja mind kwa sababu ni usiku sana. Dada akavunja ukimya, akaamua kumwandikia meseji. Akamwambia, natamani kwenye ndoto zako za leo uniote, alafu wote na kukimbiza. Bila kutegemea, akashangaa jamaa anapiga simu usiku huo. Akamwambia, mama, ulijuaje kwamba mimi sijalala mpaka sasa hivi? Nilikuwa natamani nitafute hata mtu wa kuchati naye sijapata. Bahati nzuri umeniandikia meseji nikajua uko macho, wacha nimpigie huyu mtoto. Stories ndio ikaanzia hapo. Jamaa, vipi? Unajisikiaje na hali? Dada akajibu, mimi niko vizuri, lakini usingizi wangu unakataa kabisa, sina usingizi kwa kweli. Ikiwa ni usiku kama wa saa 7 hivi kuelekea saa 8 usiku. Jamaa akasema, kifupi nimekumisi sana, natamani sana wakati wote niwe nakuona. Dada roho kwatu kwatu, roho ikae na mdunda. Akajibu, mimi pia natamani kukuona wakati wote, lakini nawaogopa wale wadada ambao ulikuwa umeongozana nao, maana walikuwa wananiangalia jicho baya. Nahisi pale kuna mkeo pale, si ndio? Jamaa akacheka akasema, mimi sina mke bwana, wale ni dada zangu na rafiki za dada yangu ambao tuliongozana nao kwa ajili ya kwenda kutalii mlima Kilimanjaro, hakuna kingine chochote. Sasa dada yetu akaona hii ndio nafasi kweli, lakini kwa sababu dada yetu alikuwa anajua kabisa jamaa ananipenda, akawa anasubiri ili afungukiwe. Na jamaa kuwa mvivu ni kama KBD msafi na fursa tu. Akaamua kumfungukia, akamwambia, unajua msichana, umeumbika namna fulani hivi ambayo kila nikikutafakari nachanganyikiwa na usingizi wangu unapotea. Kiukweli sio sijalala kwa sababu ya usingizi sina, ila muda mrefu sana nafikiria kuhusu uzuri wako. Umekuwa ni mrembo kupindukia. Yaani Mungu alikuumba wakati ametulia sana. Wewe ni mzuri sana kwa kweli, unanivutia sana. Dada yetu akasema, basi Mungu ashukuriwe, nami napenda sana kukuona wewe kwa sababu kati ya wakaka wote nilishawahi kuwaona, wewe pekee ndio unanifanya mimi nianze kujisikia kumpenda mkaka. Kwa mara ya kwanza nimekupenda sana wewe kaka. Jamaa akasema, basi wewe umeletwa kwa ajili yangu na mimi nimeletwa kwa ajili yako. Unaonaje tutafute usingizi sasa, kwa sababu nimesikia sauti yako, nitalala. Alafu asubuhi tukutane kefu tupate kinywaji. Dada yetu akasema sawa. Wakalala, asubuhi wakakutana kefu. Kwa kweli dada yetu anasema hakutaraji mapokezi makubwa kama hayo ambayo aliyakuta. Alikuta meza imechafuliwa kwa vyakula vya msingi sana, alafu ukiangalia ni asubuhi tu. Kwa mimi hapa nakwambia, nikikusanyaga vyakula vingi huwa na vita black lunch. Sasa vile sasa sijui tuviite nini sasa.
Alikuwa amekusanyiwa vyakula vya kutosha vizuri, kwenye meza imepambwa vizuri, akakaribishwa. Karibu sana mrembo, njoo nami unywe chai na mimi nijisikie niko duniani kama vile wanavyojisikia wengine wenye mahusiano yao mazuri. Basi dada akacheka akasema, we una utani. Wakaanza kunywa chai huku wanaangaliana machoni. Unajua vile vijimacho vya kuchunguliana fulani hivi, unamchungulia mtu ambaye hastahili kuchunguliwa, unatakiwa muangalie vizuri, lakini wanachunguliana. Mwanangu, mapenzi raha sana mwanangu. Ukipata mtu anakupenda kweli kweli, mshikilie na hakikisha atoki kwenye mikono yako. Basi wale pale mapenzi yao yalikuwa yameshafika 100%. Huyu anampenda mwenzie kweli na huyu anampenda mwenzie kweli. Wakaamua kupelekana kwa wazazi. Kaka akampeleka dada yetu kwa wazazi, wazazi wakamkubali, na dada yetu akaamua kumchukua mpenziwe mpaka nyumbani kwao Karatu, na kweli wakawa wamekubaliana vizuri kweli, wazazi wakafurahi, zikaanza prosesi za kuoana sasa. Wakapangiana mahali itakuwa kiasi gani na ni lini watatoa, kila kitu kikaa sawa. Baada ya kumaliza prosesi zote, wakaamua kuanza kuishi pamoja, wakaanza kutengeneza maisha bwana. Mwaka wa kwanza wakawa wameishi bila kupata mtoto yoyote. Mwaka wa pili hakuna dalili yoyote. Mwaka wa tatu, kama unavyojua, miaka mitatu mbele huwa kila mtu anaanza kunyanyua mdomo wake. E bwana we, hapo ndo kiembembe kinaanzia. Unajua nini kiliendelea? Basi usikose sehemu ya pili ya simulizi yetu hii hapa. Cha msingi subscribe, like, comment ili tujue nini ambacho unajifunza kutokana na hizi stori zetu.